Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru kwa nafasi nyingine nzuri sana ambayo tumeipata ya kujifunza neno la Mungu. Kipindi chetu ni ufahamu wokovu, na tumekuwa na wiki kadhaa sasa na vipindi kadhaa kujifunza kwa habari ya wokovu. Ninamshukuru Mungu kwamba tumeanza kule mwanzo kabisa kwa habari ya nini maana ya wokovu, wokovu tunaupata vipi. Tumeendelea mbali, na juma lililopita, vipindi kadhaa vilivyopita, tumekuwa tukijifunza nini kinatokea unapookoka. Na tumeona ya kwamba ili tuweze kuelewa vizuri nini kinatokea unapookoka, ni vizuri tukamfahamu mwanadamu, na tukasema mwanadamu ni roho ambaye anaishi katika mwili na ana nafsi iliyo hai. Na katika hayo maeneo yote tukasema wokovu unaathiri hayo maeneo yote, lakini kwa nyakati tofauti na kwa aina tofauti ya athari au impact tofauti tofauti. Na tukasema sehemu ya kwanza ambayo tutaenda kuiangalia ni sehemu ile ya roho, na tukaona ya kwamba rohoni kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea mtu anapookoka. Na kwa faida ya msikilizaji tulisema vitu hivi sio kwamba vinatokea kimoja leo kingine kesho kutwa, baada ya hapo, baada ya wiki, lakini ni kwa wakati mmoja, ila kwa sababu ya kujifunza tunavichambua kimoja kimoja ili msikilizaji wetu uweze kuelewa utajiri wa wokovu ambao Mungu ametupa sisi wanadamu. Na tuliona ya kwamba wokovu ni zawadi tu ambayo tunapewa na tunaipokea kwenye kitabu kile cha Waefeso mlango wa 2 kuanzia mstari wa 8 hadi wa 10. Tunaona tunajifunza ya kwamba tunapokea wokovu kwa neema kwa njia ya imani. Alafu Biblia inasema hiyo pia imetokana kwa Mungu. Kwa hiyo neema ni ya Mungu, imani ni ya Mungu. Kwa hiyo ni zawadi kabisa, ni upendeleo ambao Mungu ametupa. Wokovu sio dini fulani hivi kwamba wanadamu wanamtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Na Mungu anapomtafuta mwanadamu, basi kuna mambo mengi ambayo yanatokea, ambapo tumesema ya kwanza tulisema kuna uzima wa milele. Tukaangalia ndani na kuangalia vizuri uzima wa milele unafanyaje, maana yake ni nini, tukasema ni uhai wa Mungu na namna gani unafanya kazi. Tukaangalia pia ya kwamba tunakuwa kiumbe kipya, na tukaona kiumbe kipya, tulichambua vizuri kuangalia hicho kiumbe kipya, ukiwa kiumbe kipya maana yake ni nini na faida unazopata na unakuwaje sasa kiumbe kipya. Na kwenye kiumbe kipya tuligundua ya kwamba kumbe tunapewa roho mpya, tunapewa moyo mpya, lakini pia Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu anakuja kukaa pamoja na sisi. Na pointi moja ya msingi tulisema katika kiumbe kipya ya kwamba roho zetu zinachangamana kabisa na roho ya Mungu na Roho Mtakatifu, na tunakuwa kama kitu kimoja. Tulitoa mfano ya kwamba ni kama vile uchanganye maji kutoka kwenye chupa moja na chupa nyingine, ukishachanganya huwezi kujua maji haya yalitokea upande gani. Lakini pia tumeangalia, tumeenda ndani na kuangalia tunakuwa wana wa Mungu, na tukasema hii ni katika siri ambazo shetani hataki kabisa watu wafahamu, ya kwamba tunapookoka tunakuwa wana wa Mungu. Na tukasema neno mwana wa Mungu kimsingi ukiangalia kwenye lugha za asili maana yake ni kitendo cha Mungu kubajibadilisha na kuwa mwanadamu. Yaani kwa lugha ya Kiingereza wanasema incarnation, pale ambapo Mungu anavaa mwili na kuwa mwanadamu, maana yake hiyo ndio haswa Yesu anapoitwa mwana wa Mungu, hilo ndio lengo lake haswa, kwamba Mungu amekuja katika mwili. Kwa hiyo na sisi tunapoitwa wana wa Mungu, maana yake ule uungu wa Mungu unakaa ndani ya miili yetu, na Mungu sasa anatarajiwa kudhihirika katika maisha yetu. Lakini hayo na kila nafasi tunayopewa au kila kinachotokea, kuna authority ambayo tunapewa au mamlaka ambayo tunapewa ambayo tutaangalia huko mbele, lakini pia tuna wajibu ambao tunakuwa nao. Kwa hiyo kwenye vipindi vingine tukimaliza nini kinatokea unapookoka, tutarudi sasa kimoja kimoja kuangalia ni mamlaka gani ambayo ninakuwa nayo kwenye kila kinachotokea, na pia ni wajibu gani ambao ninakuwa nao mimi kama muamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa msikilizaji wangu, leo ninatamani tuendelee. Tuna kitu ambacho tunasema unapookoka unakuwa mzao mteule. Unakuwa mzao mteule. Lakini sio tu mzao mteule, lakini unakuwa na ukuhani wa kifalme, lakini pia unakuwa mtu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo yameelezewa kwenye mstari mmoja, na mstari huo sio mwingine bali ni mstari ule wa waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2. Tunajifunza kwa habari hii, na kwa maana ya kuili kuweza kujifunza vizuri, ninaomba tuangalie kuanzia mstari ule wa 6. Biblia inasema, kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Hapa anaongelea kwa habari ya Yesu. Alafu anasema mstari wa 7, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini.
Bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo tunaona hapa Petro anawaandikia watu wanaoamini. Anasema mstari wa 8, anasema tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Mstari wa 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Mstari wa 10, ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiangalia mistari hii hapa tunaona kabisa wazi wazi kwamba Petro anazungumza na watu walioamini. Na kitabu cha Petro kinaandikwa kitabu cha Petro kwa watu wote. Maana yake ni kwa watu wote walioamini. Kwa Petro anapoandika maandiko hili hawaandikii Wayahudi pase, lakini anawaandikia watu wote walioamini, Wayahudi na wasio Wayahudi. Na unajua anaposema mataifa, sasa hivi tukisema mataifa kwa context ya kanisa tunamaanisha watu wasiomwamini Mungu. Lakini wakati huu anaposema mataifa walikuwa wakimaanisha watu ambao sio Wayahudi. Yaani kama Tanzania ingekuwa ni taifa wakati huo, basi Watanzania, Wakenya, Waganda, Waingereza, watu wa makabila tofauti, watu wa mataifa tofauti na ilivyokuwa Israeli. Kwa hiyo hapa anaposema, anapoongelea hapa, anaongelea watu wa namna zote na watu ambao ni waamini, wamemwamini Yesu. Kwa hiyo mstari huu unajumuisha mimi na wewe ambaye tunamwamini Yesu na yule ambaye ataamini baada ya kipindi hiki au baada ya kusikia neno la Mungu huko mbeleni. Na Biblia inasema ya kwamba ninyi ni mzao mteule, mstari wa 9, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo kuunpack huu mstari inaweza kuchukua vipindi vingi sana, lakini nataka tuende taratibu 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 na tuangalie nini kinachozungumzwa hapa. Hili ni jambo mojawapo ambalo linatokea. Anasema ninyi ni mzao mteule. Tuliupata uzao teule lini? Tulipata wakati wa kuokoka, tulipomwamini Yesu. Ghafla ghafla tukawa uzao teule. Sasa ukiangalia kwa habari ya uzao teule, maana yake ni uzao teule kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni chosen generation, au maneno mengine yanayotumika kumaanisha hiyo anasema elect race. Yani ni watu walioteuliwa, ni kundi la watu lililochaguliwa kimaalumu ambao Mungu amewachagua. Sasa tukisema race, tuanze kibinadamu. Tunaposema race, nilielezea kidogo kwenye wiki iliyopita kwamba tunaposema race maana yake ni kitu kinachotumika kuwatambulisha watu. Kwa mfano kibinadamu tunasema kuna race ya watu ambao ni weupe au wazungu, kuna race ya watu weusi au black, kuna race ya imegawanyika gawanyika kadiri wanadamu wanavyoweza kugawanya. Lakini tukaangalia kwenye Biblia, Mungu anapoongelea habari ya race anaongelea makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni Wayahudi ambao hawa aliwachagua, ni wateule wake ambao aliwateua. Wakakumbuka kati Wayahudi au Waisraeli walianza ili taifa lilianza na mtu anaitwa Ibrahimu. Mungu akaweka ahadi naye akamwambia kutoka kwako nitainua taifa. Alafu akamwambia hao watu watachukuliwa, wataenda utumwani, watakaa utumwani miaka 400, alafu nitawatoa wakiwa taifa. Kwa hiyo Mungu akajichagulia taifa kutoka kwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baadaye kaenda kwa mtoto wake Isaka, alafu akamchukua Yakobo akambadilisha jina akawa Israeli, na akatoka kuwa kabila akawa taifa. Hiyo ni one of the race. Lakini nyingine ni mataifa. Haya makabila mengine yote na mataifa mengine yote yanakusanywa kwenye eneo la mataifa. Lakini kwenye Biblia sasa, kwenye Agano Jipya, kuna kundi jipya linachukuliwa la wanadamu ambalo linaitwa Wakristo au waamini. Na hili tulielezea vizuri kiliyopita, naomba nisiende huko. Mstari wa 10 anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo Mungu alivyojichagulia taifa la Waisraeli kutoka kwa Ibrahimu, maana yake alikuwa akiwaangalia wao kama prototype ya taifa lake, na alikuwa akitaka taifa la Waisraeli lionyeshe namna ya kutembea na Mungu na jinsi ambavyo Mungu ni mkuu, Mungu ni mwema, Mungu anafadhili kila kitu ambacho ni cha Mungu.
Alitaka kukidhihirisha kwa taifa la wana wa Israeli. Lakini utaona ya kwamba ukisoma kitabu cha Kutoka kuna maneno yanayofanana sana na mstari huu wa 9 wa Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9. Kutoka kile kitabu cha Kutoka mlango wa 19. Lakini utajifunza ya kwamba utaona kuna maneno ambayo yanafanana sana na maneno haya ambayo tunayapata hapa, lakini maneno hayo yanatofautiana si kwenye aina ya maneno yalivyotamkwa, lakini ni kwamba kule kwenye Kutoka ilikuwa ni ahadi, wakati kwenye Petro ni kitu halisi ambacho kimeshatokea. Tusome Kutoka 19, neno la Mungu linasemaje? Tuanzie mstari ule wa kwanza. Anasema, mwezi wa tatu baada ya kutoka Waisraeli katika nchi ya Misri, siku hiyo hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamuita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea. Mungu anaongea mstari wa 4. Anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Haya ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Unasikia habari hii? Kwa Mungu anawaambia. Sasa sikia, hapa anawaambia mkifanya moja mbili mtakuwa. Maana yake hapa ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi kuanzia mstari wa 4, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kwa hiyo anawaambia wakiitii sauti yake kweli kweli na kushika agano lake, basi watakuwa kwake ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Bado tujaangalia ufalme wa makuhani ni nini na taifa takatifu ni nini. Tunaenda taratibu. Lakini unaona hapa kuna kitu kinatamkwa, lakini Mungu anawaambia ni ikiwa mtafanya. Kwa hiyo ni jambo la ahadi. Endapo utafanya hivi, kaka hapo anasema kwa mfano, ndugu mtangazaji, kwamba ukifanya hivi mimi nitakupa hivi. Kwa mfano nasema ukiniletea Biblia basi nitakupa fedha 20,000. Unaona? Kwa hiyo usipoleta ile Biblia maana yake huwezi kupata ile fedha.
20,000.
Ukiniletea chakula nitakupa shilingi 3,000. Usipoletea maana yake sikupi shilingi 3,000. Kwa hapo wanaambiwa na ninyi mkishika ilo agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mkiitii sauti yangu kweli kweli, sio kuitii tu, kweli kweli, na kulishika agano langu, basi ninyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Maana yake wasipofanya hayo hawawezi kuwa hicho alichosema watakuwa. Lakini Biblia inasema mstari wa 7, Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno hayo yote Bwana aliyokuwa amemwagiza. Alafu sikia mstari wa 8, watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Laiti wasingesema hivi. Kwa sababu anasema hayo aliyosema Bwana, hayo sijali Musa, tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya watu hao. Hapo agano likawa limefanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hapo tunajifunza nini? Wakati mwingine Mungu akikupa ahadi yenye condition, ni vizuri kujitafakari. Usikubali haraka haraka. Bora umuombe Mungu rehema zako, sababu ukishasema Mungu yeye ni mwaminifu kwenye neno lake. Biblia inasema analiheshimu neno lake kuliko hata jina lake mwenyewe. Maana yake akishasema neno, maana yake analifanyia kazi. Lakini Biblia inasema pia kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Wanadamu ndo tumezoea kusema uongo. Tunasema uongo wakati mwingine tukiwa tunakusudia, wakati mwingine tukiamini tunaweza kufanya, wakati mwingine tukiwa tuko tu kwenye tunafanya tu masiara, kwambia bwana mtumishi tutakutana saa 4. Alafu saa 4 yenyewe mambo yanakuwa mengi, unafika saa 4:30. Maana yake neno lako tayari umeshalivunja. Lakini Mungu sio hivyo. Mungu ukisema neno, maana yake anatarajia na anataka ulitekeleze. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia ikasema usiweke nadhiri, ukiweka nadhiri mbele za Bwana uiondoe kwa haraka.
Amen.
Kwa sababu Mungu hafanyi utani, hafanyi masiara. Hapa alipowaambia wana wa Israeli mtakuwa taifa langu teule endapo mtaisikia sauti yangu kweli kweli, alimaanisha kwamba nyie Mkiisikia kweli kweli na mkilishika ile agano kweli mtakuwa taifa langu teule. Anasema kwenye mstari wa 5 na mstari ule wa 6, mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa ukisoma kwenye kitabu cha Petro kuna kitu kimoja ni kama vile anaongea kitu hicho hicho, lakini ukweli ni kwamba ni vitu viwili tofauti kabisa. Anasema kwenye Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 tuliotoka kusoma, tumesoma aya nzima hiyo, anasema hivi: bali ninyi ni